Tuelekee kule Garissa. Watetezi wa elimu ya mtoto wa kike kaunti ya Garissa wanapongeza hatua ambazo zimepigwa katika kukabiliana na mimba za mapema pamoja na ndoa za mapema. Elimu ya mtoto wa kike katika kaunti hiyo imeendelea kuimarika baada ya kuathirika na changamoto nyingi kwa miaka mingi. Juhudi hizi zimefanikishwa na shirika la FAWE katika kipindi cha miaka 4 sasa.
Tulikuwa na changamoto mingi kupitia kwa masomo ya msichana, manake kule vijijini wale wazazi wetu hawajasoma, na ili masomo yaendelee vizuri ni lazima kuwe na jinsia tatu hapo zinafaa kuwakilishwa katika yale masomo. Kuna mzazi, kuna mwalimu na pia kuna mwanafunzi.
Ningeomba sana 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 shirika la FAWE Kenya lisibakie katika kaunti hizi 20, bali wagusie pia ama wafike pia katika kaunti ya Tana River na kaunti ya Lamu, ambapo kwamba kesi za mimba za mapema zimekithiri.
That's why FAWE Kenya waliona for us to empower these girls so well that they are able to speak from the household level, we decided to have a meeting called Boys and Young Men Training, where we are training these young men, we are training the boys to be able to champion the rights of girls, give them the space to speak, give them that opportunity to go to school. So we believe that after these 2 days training, these men and these young boys, wakitoka hapa wataenda huko nje waanze kupigania haki ya wasichana.
The objectives of this Imarisha Msichana project is to deliberately engage the boys and young men to be champions of girls' education. And that is why we are here today, to impact these young boys, men with skills and knowledge, and to have what you call mindset change, to be able to think about girls' education, to be able to think about creating a good environment for the girls to access education.
Na viongozi wa chama cha Ford Kenya katika